Tu kwanza kwa sasa mkuu wa wilaya ya Ilala ameshateua tume ya kuchunguza chanzo halisi cha janga hili la moto katika eneo hili la soko la Karume. Kwa hiyo uhalisia tutaupata baada ya ile tume kuhakikisha kwamba imechunguza vya kutosha na kupata majibu sahihi ambayo yatatuongoza. Lakini vyanzo vinatueleza umeme ulikatika mida ya saa 9 za usiku na ukarudi saa 11 na vidakika vyake, lakini ndipo moto ulipoonekana katika eneo hili, katika banda ambalo lilikuwepo hapo katikati hapo. Kwa hiyo walisikia tu mlio, mlinzi anaturipotia kwamba alisikia mlio, baada ya kuchunguza kuangalia akaona ni moto unawaka. Kwa hiyo ndo akafanya jitihada za kuwasiliana na watu wa zimamoto, na wazimamoto kwa kweli wamejitahidi kuwahi, na ndipo unaona kwamba mabanda haya, ina maana bila zimamoto ingeteketea yote. Yapo zaidi ya 98 yameteketea karibu 36 hivi.
Na yameteketea mangapi? Okay, na msimamo unasemaje wa serikali? Nyinyi mnatakiwa kufanya nini sasa hivi kwa wakati huu ambao janga limetokea?
Kwa wakati huu kwanza tumeambiwa tuwe na subira kwa muda wa siku 5 ili zoezi liweze kufanyika la uchunguzi, na tutapata ushauri, na bahati nzuri katika kamati na sisi tumo.
Okay.
Kwa hiyo naamini kwamba tutatoka na kitu ambacho ni sahihi.
Shughuli zenu za kawaida zinaendaje kuanzia sasa mpaka siku 5?
Kwa kweli janga linapotokea inatakiwa kuwe na uvumilivu ambao ni wa kibinadamu. Popote panapotokea janga kuna stahili uvumilivu, subira, ili tatizo liweze kuwa na ufumbuzi. Kwa hiyo tunachoambizana na wanachama wetu na wafanyabiashara ni kwamba tuweze kuwa na uvumilivu wakati tunaliendea swala hili kulitafutia ufumbuzi, ili tuweze kurudi kwenye biashara zetu na kutafuta mkate wa kila siku.
Okay, na kama unaweza kutusaidia, hili ni eneo la biashara la watu gani? Watu gani wanahusika hapa na bidhaa gani zinahusika hapa? Na je, katika swala hili janga la moto lilivyotokea, kuna vitu ambavyo mmeweza kuviokoa ama nini kinaendelea na vitu gani mmeweza kuvipata?
Kwa kweli eneo hili ni la wajasiriamali, watu wenye ulemavu ndio wapo. Kwa hiyo tuseme kwa sababu sisi ndo wajasiriamali, lakini asilimia kubwa kwa sababu ni walemavu tunashirikiana na watu wasio na ulemavu ili kupata support ya kuendesha hizi biashara. Kwa hiyo sote tumeumia, haijalishi kwa sababu ni eneo la walemavu, sisi ni part and parcel ya watu wasio na ulemavu. Kwa hiyo tuseme tumeathiriwa wote kama jamii, na tunawaomba tuwe na subira kwa pamoja ili kuhakikisha swala hili tunalifikia kwenye mwelekeo sahihi wa kuendelea na biashara.
Je, kuna vitu ambavyo mmeweza kuviokoa
Hakuna kitu kilichookolewa katika mabanda hayo unayoyaona yameteketea, hakuna. Kwa hiyo
na hakuna mtu ambaye ameweza kupata madhara ambaye alikuwepo ama nini?
kwa kweli tushukuru Mungu kwamba amejalia hakuna aliyopata janga la kuungua na moto katika kama binadamu akapata madhara ya moto. Kwa kweli tushukuru Mungu hilo ametulinda.
Okay, tumalizie kwa kusema nini rai yako kwa serikali, nini rai yako kwa wanajamii na nini rai yako kwa wale wote ambao wanahusika na hili swala?
Mimi rai yangu kwanza ni kwetu sisi tuwe na tahadhari, sisi wafanyabiashara, wakati tunaweka miundombinu ya umeme, tuhakikishe tunawaita wataalamu sahihi ambao watatuhakikishia kwamba kwenye eneo lako la biashara au nyumbani kwako kuwe na uhakika kwamba nyaya zilizowekwa zinastahili nguvu ya vitu unavyovitumia ili kuepuka majanga yasiyo ya lazima. Na tunaiomba pia serikali na TANESCO kuwa wakali kwa wale ambao watakuwa wanazembea kuhakikisha kwamba anapoingiza umeme wiring ni sahihi. Na tunaomba kwamba mtu wa kwanza wa wiring akifanya Afisa mwingine ambaye ni mtaalamu apatikane kuidhinisha moto kuingia, kuliko watu anayefanya wiring ni huyo huyo, yeye akienda kuomba pengine umeme unaingia, na mazingira yale ya umeme ni salama kweli kuwekwa, wawe na uhakika huo. Kwa hiyo mimi hiyo rai yangu kwa serikali, lakini na sisi wenyewe tujithamini na mali zetu tuzithamini ili tuweze kuokoa, kwa sababu ukiwekewa na kishoka alafu ukawekewa umeme kwa sababu unawahi, madhara yake ndo haya, unapoteza milioni zako 2, 3, 10 kwa ajili ya uzembe ambao tunaendelea nao. Tuache mazoea ya vishoka, tuingie kwenye uhalisia wa maisha sahihi.
Okay, tukumbushe tunaongea na nani?
Tunaongea na naibu katibu wa wafanyabiashara watu wenye ulemavu Mohamed Sona.
Asante.
Asante.
Asante kwa ushirikiano.
Haya, shukrani.